Matusi? Wewe ukiua watoto unapiga risasi mguu, wewe unaitwa nini? Hiyo ni matusi? Sasa matusi iko wapi? Si ni kuongea ukweli? Sasa mimi nimefika hapa juzi. Hapo mbeleni Dr. Fred Matiang'i alikuwa amenialika. Huyu msemaji wenu Bonoko anasema ati ni msemaji wa Bagusi. Akasema ati Riggy G asifike Kisii. Sasa mtu akitembelea kazini yake anahitaji ruhusa ya Arati? Hii Kisii ni yake? Ni ya mama yake? Si hapa ni kwenu? Riggy G amefika hajafika? Atadu? Atadu? Harambee! Wangapi wamekaribisha Riggy G hapa nyundi? Sasa wacha niseme mambo muhimu. Mambo muhimu sana. Ni jamii ya bidii, ni watu wako mbele kwa mambo ya ujenzi ya manyumba, biashara ya matatu, mambo ya ukulima, lakini mumekosa kusaidika kwa sababu hamkuwa na kiongozi ambaye mnamwamini atachunga mambo yenu. Tumefika pale Ekerenyo, sherehe ya maana sana kwa jamii ya Omogusii wakiongozwa na mzee Matunda, wameamua kwa kauli moja baada ya kufanya public participation katika Nyamira na Kisii na kila pahali, ya kwamba kwenda mbele jamii ya Omogusii watakuwa na kiongozi mmoja, kiongozi wa jamii ya Omogusii, msemaji pekee wa jamii ya Omogusii, na huyu ni mtoto wenu Dr. Fred Okengo Matiang'i. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Harambee! Lakini ndiyo huyu kiongozi Matiang'i afaulu, ndiyo huyu kiongozi afaulu, lazima aungwe mkono kutoka nyumbani. Ndiyo mkiunga yeye mkono nyumbani, mumfungue aende Kenya akatafute uongozi. Lazima mchunge hapa nyumbani, lakini atapata matatizo kwa sababu ya wasaliti ya jamii. Huyu gavana wenu anatumiwa na Kasongo kumtatiza Fred Matiang'i, si ndio? Kama Arati alikuwa ameungana na jamii ya Wabagusi, angekuwa hapa leo na Fred Matiang'i, Wabagusi waone ako hapa. Lakini tunaongea amejificha kwa sababu ni mtu ya Kasongo. Huyu kijana huyu Barongo huyu ni shujaa. Huyu kijana amekuja hapa nyumbani siku Fred Matiang'i anakuja hapa kuonesha ya kwamba ako na jamii. Mimi naomba kwa heshima, mkitaka Fred Matiang'i afaulu, vijana kama hawa, kiongozi kama huyu mheshimiwa amemtolea kumshikilia Matiang'i akitafuta uongozi, na nyinyi mshikilie mheshimiwa Barongo. Mtamshikilia? Huyu Barongo anatosha atoshi? Aendelee asiendelee? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Wangapi wanasema apewe, apewe, apewe? Harambee! Nimesikia Kasongo akisema ati yeye atakuwa judged kwa ile kazi amefanya at record yake. Tumekubali 100%. Wewe Kasongo will judge you by your record. Record yako ya kwanza ambaye tutajibu naye ni kuteka watoto nyara na kuua hawa. That is your record. Your second record, you are the only president since independence. Umetoa amri vijana wapigwe risasi kwa mguu. Will judge you by that record. The other record uko nayo William Ruto, kazi ilifanywa na Mwai Kibaki ya masomo ya bure ya primary school, umeharibu na mwaka 3. That is your record. Kazi ya Linda Mama ililetwa na Rais Uhuru Kenyatta ya kusaidia wamama, umeharibu. That is your record. Mambo ya kuuza public assets, umeuza Kenya Pipeline, umeuza Safaricom, umeuza airport. That is your record ambayo Wakenya watajaji wewe naye, si ndio? Lakini record yako ile umepita record, you have broken world record, ni mambo ya uongo. Kweli ama uongo? Si anafikaga hapa Kisii, kuna kazi amefanya? Ni muongo si muongo? That is the record Kenyans will judge you with, na utaenda nyumbani, si ndio? So mimi nimefurahi sana, mumepata kiongozi wa jamii, mumkinge. Wao wakina Arati wamemsumbua, wakuwe one term. Arati ni one term, si one term? Wangapi wanasema Arati ni one term, one term, one term? Huyu mzee anaitwa Ezekiel Machogu, alikuwa waziri wa elimu. Mimi tulikaa na yeye kwa baraza la mawaziri, na wacha nimwambie, kama kuna kiongozi anapenda jamii ya Wamgusii ni huyu Machogu, na kwa sababu Kasongo hapendi nyinyi, alimfukuza akasema ni mkabila kwa sababu ya kutetea jamii ya Wamgusii. Kulikuwa kukipatikana nafasi, Machogu naamuka mapema, anamwambia Kasongo, tupatie haki yetu. Siku huyu Machogu amefukuzwa kwa kazi, akareplace yeye na mdogo yake, ndio amdharau yule.